Rais anayekuja natamani awe anatoa ajira kwa vijana. Pili, na wasihi vijana wenzangu tukashiriki uchaguzi. Hatuwezi tukasema tunamtaka rais ambaye anatoa ajira kwa vijana halafu sisi tunabaki nyumbani. Swala la kuitunza amani, naamini vyombo vya ulinzi na usalama vipo na vimejipanga. Na kwa nini tuvuruge uchaguzi? Yaani unakaa uvuruge uchaguzi. Shiriki uchaguzi kwa amani, kamchague rais unayemtaka. Hivyo maisha mengine yanaendelea.
Maoni yangu katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 ni kwamba twende tukachague kiongozi ambaye atakuwa na maslahi kwa Watanzania wote, asiwe kiongozi ambaye atakuwa wa tabaka lingine, yaani kwamba awe kiongozi wa wote, kwamba kila mtu atakuwa anamfikia. Lakini pia tukachague kiongozi ambaye atakuwa na hofu ya Mungu, atakuwa kiongozi mchapakazi. Mimi wito wangu kwa vijana kwamba twende tukachague kiongozi ambaye atakifaa, kwa sababu vijana wengi ndo tumekuwa hatuna ajira, wasomi wengi ndo tumekuwa hatujaajiriwa. Kwa hiyo ili twende kuondokana na hii adha ya kulalamika kwamba ajira hatuna, wanatuambia tukajiajiri na mitaji hawatupi, twende tukachague kiongozi ambaye atakwenda kutupigania sisi vijana ambao tumesoma hatuna ajira, tupo tu mtaani. Kwa hiyo twende tukatiki. Kikubwa mimi nafikiri kwamba amani ndio kitu cha msingi, kwa sababu wewe utakayetumiwa kwenda kuharibu amani, una mamako, una babako, una watoto, shaona. Kwa hiyo ukiharibu amani, sio kwamba utaharibu amani tu ya mtu mwingine, labda kwamba yuko upande wa chama kingine, utaharibu amani ya watu wote, kwamba hata wewe mwenyewe maisha yako hayatakuwa mazuri, kwa sababu amani ikiharibika, kazi hazifanyiki, uchumi utashuka, tutaishi vipi? Kwa hiyo jukumu la kulinda amani ya nchi kwanza liwe kwetu sisi Watanzania wote, kila mtu akailinde amani.